Inaandaa mashindano makubwa sana ya soka la Under 17 finali za Afrika. Hii ni mara ya kwanza kwa mashindano haya kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa sisi kama MultiChoice Tanzania tukasema haiwezekani mashindano haya makubwa hivi yanayofanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania yafanyike bila kuwa na shamra shamra, umoja kama ule niliouongea, amani kama niliyoiongea kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukafeel sisi we are responsible kuhakikisha tunawarali Watanzania wenzetu kuwa na mshikamano huo na kuhakikisha mashindano haya basi yanatutoa sisi kama nchi Tanzania huko mbele tuking'ara na kudumisha sifa zile ambazo nimezizungumza mwanzo tulizozipata kwa kuenzi yale malezi na mafunzo ya muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kufika hapa leo, ndio maana tuna wachezaji wa timu ya taifa ya zamani, wachezaji wa vilabu vya zamani, tuna wasanii ambao ni mashuhuri sana. Tunataka baada ya hapa leo basi tuwaamshe Watanzania wenzetu kote walipo nchi hii, tuungane pamoja tukiwatakia kila laheri wachezaji wetu wafanye vizuri, tukiwaombea popote pale tulipo. Kwa hiyo kwa kutumia vipawa vyetu, kwa kutumia uwezo wetu wote, iwe ni social media, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa jirani, basi tuwatake Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kuanzia siku ya Jumapili, mechi ya kwanza ya Tanzania ikicheza na the Giants Nigeria. Tuujaze ule uwanja ili vijana wetu waweze kushinda. SuperSport itakava mashindano haya yote kwenye kingamuzi chetu cha DStv. Maana yake nini? SuperSport wakifanya coverage hii, ina maana mashindano haya yanaonekana Afrika nzima na dunia nzima. Wale ambao hawana vingamuzi wataona vipi? Sasa tumetoa opportunity nzuri sana, ndio tunafungua kampeni yetu hii mpya kama mnavyoiona inayosema DStv Inogile. Vifaa vyote kwa shilingi 99,000, lakini pia watapata na kifurushi cha compact kwa mwezi mmoja bure. Kile kifurushi cha compact kinakuwezesha kupata haya mashindano haya yote bila kukosa, lakini pia utaona Premier League yote iliyobaki, utaona Serie A yote iliyobaki. Napenda rasmi nitamke kwamba kampeni yetu ya DStv Inogile ndio imeanza rasmi, na yale niliyozungumza mwanzo ya kuwarali Watanzania wenzetu katika mashindano haya Under 17 ndio yachukue kipaumbele kuanzia tutakapotoka hapa, ili tujijengee sifa kemkem. Naomba niishie hapa na niweze kumkaribisha sasa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo kutoka Wizara.
Kwanza, kutokana na umuhimu wa tukio, Mheshimiwa Waziri mwenyewe alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu yaliyomzidia amelazimika kukimbia kwenda Dodoma, lakini akaona mimi nimuwakilishe, na mimi nimeshukuru kupata fursa hii kwa sababu walio wengi nilikuwa ninawaona tu kwenye runinga, kwenye social whatever, lakini leo nimefurahi nimewaona live. Kwanza mimi nitoe shukurani zangu kwa kampuni hii ya MultiChoice Tanzania kwa kweli kwa kuweza kuandaa kitu kikubwa kama hiki. Ni kweli kabisa nchi yetu inaandaa mashindano makubwa sana ambayo hatujawahi kufanya hivyo kwenye historia yetu ya nchi hii. Wote mtanisapoti, hata wenzangu hawa waliocheza mpira, kwamba nchi haijawahi kupata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa. Hatukuwa tumeandaa kwa sababu mbalimbali. Ili uandae mashindano kama haya, Kuna vigezo vyake vinatakiwa lazima vitimie kwenye nchi husika. Sasa nyuma hatukuwa navyo, sasa hivi tunavyo, na jinsi siku zinavyokwenda requirements hizo zinaongezeka. Lakini waliopo Dar es Salaam tunawaomba sana wananchi, tunawatia moyo kusema kweli waje kwa wingi kwenye viwanja ili tuwatie nguvu vijana wetu. Unajua vijana hawa ni wadogo, miaka 17, ni vijana ambao kusema kweli wanakwenda sana na motivation. The more they see you kwenye uwanja pale, jomba, shangazi, kaka zetu, msanii fulani, mtu fulani, kwa kweli wanahamasika sana na wanaweza wakatuwekea rekodi nyingine kwenye nchi yetu ambayo haijapatikana, kwa sababu kazi yao ni kuhakikisha tunashinda mechi mbili. Tukishinda mechi mbili, timu yetu ina qualify kwenda kucheza mashindano ya dunia yatakayofanyika Brazil. Mara nyingi tunashikamana kwenye mambo yale makubwa ya kitaifa, na DStv wameamua kuanzisha kitu hiki, lakini vile vile wameanzisha package nzuri ambayo itasababisha Watanzania ambao watashindwa kuja viwanjani, lakini wataweza kuangalia watakapokuwa majumbani. King'amuzi kimepunguzwa, kampeni imeanzishwa. Tuhakikishe kwamba tulioko nje ya Tanzania ama tulioko nje ya Dar es Salaam, basi tunaona kwa kupitia king'amuzi hicho.